Bibie Mackenzie ni bidada ambaye anafanya kazi kama ripota na mwandishi pia wa habari za michezo huko New York, Marekani, na kampani yake muda wote akiwa kazini na nje ya kazi pia ni hawa wamba Adam, Sam na Ryan Brannigan aka Riro. Sasa bibia na washikaji zake muda mwingi nje ya kazi huwa wanautumia batani, vombo na vombo, plus pia kutafuta mizagamo ya siku, ambapo wote hao wamekuwa wanasapotiana kupata magoma ya kusepa nayo baada tu ya tungi kuwa limekata. So Mark amekuwa anasapoti wenzie kupata pisi za kusepa nazo, kama ambavyo pia na wao wanamsapoti yeye kupata wamba kusepa nao, alafu pia siku inaisha hivyo, kesho tena mzigoni. Sasa hii crew yao wamekuwa players kwa muda mrefu kidogo, na hii imewaingia damuni kabisa ujue, kiasi kwamba wanafurahia zaidi giza kuingia kuliko jua kuchomoza ili waendeleze mbanga zao, na wamekuwa kabisa wanapeana zamu bana, kuwa sasa hivi ni zamu ya huyu apate goma na baadaye ni time ya huyu request kabisa bana, na ikija isiwe boda iwe bajaji Afrikana, utaiona utaisoma noma. Sasa siku moja wakiwa ofisini kwao wakiendelea na kazi zao, kuna huyu mwamba anaingia na kuwauliza ofisi ya bosi wao ilipo. And guess what? Dada yenu bana Mackenzie akawa amemtamani huyu mwamba na kaona kabisa mbona kama shughuli imejileta yenyewe machinjioni ese. Sasa wakamwelekeza ule mwamba na kawa ameenda, na wao wakabaki na story kwamba huyu si Nick Russell huyu. Yes, huyu jamaa alikuwa ni Nick Russell, mmoja wa waandishi wa vitabu vikubwa kinoma, yani he's a star. Na ndo hapo sasa Mackenzie akasema hawezi mwacha hivi hivi huyu bwana na enende peke yake, atamfanya msaidizi, and since kampani yake anayo ya kumpambania kwenye hilo, ikawa shega tu. Let's go. Sasa jioni kama kawaida wakaingia mawindoni, and good news ni kile chuma Nick Russell kikawa kimejileta chenyewe pia kwenye anga ya crew hii, so wakawa wanamsomea ramani ajaye tu ili mwenzao Mackenzie apite naye kama upepo. Huku na kule, vombo na vombo, mdogo mdogo Russell akaingia kwenye mfumo wa ubidada. Story na story, baada ya muda tu mmoja mmoja akaanza kuondoka na kusepa hadi akajikuta wamebaki wenyewe tu wawili mezani. Na nini kifata ITV kama sio mizengo bablai. Huku na kule wakajikuta hadi nyumbani kwa Nick Russell, na pila likawa na fujo kinoma hadi mwamuzi akazidiwa na mchezo huu mzee baba. Dakika kadhaa baadaye bibie ndo akapata time ya kutembea tembea huku na kule kwenye hii mini castle ya huyu mwamba, na baada ya muda pia jamaa naye akamjoin huyu bibie na kupeana naye zile goodbye kisses zile bibie request arudi tena home kuendelea na mission nyingine. Lakini akiwa nje wakati anasubiri lift akabadili ruti juu kwa juu ili arudi tena kule kule baa, kwani ni kama kuna kitu ilibidi akawaambia wale washikaji zake kumhusu yule mwamba Nick Russell. Lakini alipofika kwa wana, kuna namna story na story, makuzi hapa na pale, bibi akawa ameficha kile ambacho anataka kuwaambia washikaji zake, na akasubiri time hadi ya kuondoka ili abaki na Adam, cause huyu Adam na yeye ndo ana bondi zaidi kuliko wale wengine, na umshikaji hana makuzi sana ni maisha, so kama timu yake wafanye tu kumsupport. Adam akashangaa kichizi kwamba kiongozi wao wametulinga leo anakuwa maji penzini kirahisi rahisi hivi, lakini ndo hivyo. So Adam akaona hakuna cha kupinga zaidi ya kumwambia hubibie, you want some? Let's go and get some. Sasa taarifa ikafikia crew nzima ya ubibie, na mission iliyo mbele yao ikawa ni kuhakikisha Rick Russell anapatikana penzini kwa ubibie mara moja, na ili kukamilisha hilo inabidi wafanye research nzito ya kumfuatilia yule jamaa na kumjua vizuri kabla kumchezesha kwenye hii movie ambayo mhusika mkuu ni ubibie Mackenzie na director mkuu ni Adam, wakati hawa wawili wengine wao ni supportive actors. Patamu hapo, mzigo unaendelea. Shughuli ya kumfuatilia Nick akiwa anatoka nyumbani kwake waga anaendaga wapi, akapewa huyu bwa mdogo Ryan aka Riro. Mitoko yake ya usiku na huwa anakutana na nani akiwa huko, akakabidhiwa huyu mwamba Sam Brannigan. Bibi Maka akakabidhiwa issue ya kufuatilia digital zake zote Nick Russell, huku director mwenyewe Adam akasimamia swala zima la kusoma vitabu vyake vyote vya Nick ambapo ameviandika ili kumjua vizuri. Na vyuma hivi hapa vikaingia mzigoni, mabibi na mabwana, kuhakikisha ule mwamba Nick Russell aliyempa hubatanga dada yao wanaingia kwenye 18 zao, na wao wako hapa kuhakikisha jambo lao linafanikiwa, vepakome yao yao, wao wako hapa hapa kumalizana naye hii leo. Patam patam patam. Sasa aende tena. Alafu sasa hiyo tarehe 17 sasa ambayo kimsingi ndo match day, Nick Russell atakuwa hapo. Ryan na Sam wakae nje kuona kama anakuja, watoa taarifa ndani. Alafu ndani Mackenzie awe anajifanya kama anajisomea somea hivi akisubiri go ahead ya action kutoka kule nje kina Sam na Ryan wakimuona mwamba. Haikupita muda kidogo, mara chuma hiko hapo, Nick Russell kinakuja. Sasa yule Ryan na Sam wakamwale TBB ajifanye kama anatoka sasa hivi na agane agane na yule owner wa library, kisha kwenye ngazi ajigongeshe kwa Nick kama vile hajamuona. Na Nick atajifanya, hey Mackenzie, Na yeye Mackenzie pia ajifanye hey Nikki, mixa pia uongo hapa na pale, na ajifanye waga anaendaga hapo mara kwa mara ili kucatch attention ya huyu bwana, kisha waagane hapo atakuwa amepiga hatua fulani ya kulipata penzi la huyu mwamba, then hao wasepe. Sini ya pili itengenezwe mahala kwingine. Nicky huwa anapenda kukimbia kimbia masuala ya jogging asubuhi ujue. So Mackenzie atengenezwe mazingira na yeye pia ajifanye ni joga, aingie barabarani, na script inasema Nicky atamuona barabarani bibi Mackenzie na atamuita, lakini yeye ajifanye kama hajasikia hivi. Kikubwa Nicky amemuona Mackenzie and the day will be well spent kwa siku hiyo. Atakuwa amepiga hatua nyingine ujue kupata penzi la huyu mwamba. Washikaji hawa. So ikaendelea kutengenezwa mazingira mbalimbali ya Nick kuwa anamuonaona hubibie mara kwa mara kabla ya kuwataka kwenye kile ambacho wamepanga kwa huyu mwamba, na naamini kabisa watamuingiza kwenye 18 zao. Na ndo hivyo mdogo mdogo chuma kawa kimeanza kukolea kwa ubibie na mission karibia kukamilika. Na nini kingine kizuri zaidi ya wao kwenda kucelebrate na crew yao nzima kwa kupiga hatua za kutosha kumpata Nick Russell, mwanaume ambaye bibie Mackenzie aliamini kabisa ataweza kuanza naye maisha na yuko tayari kulala naye na kuamka naye pia mara 365 kila mwaka. Na ndicho pia ambacho kilianza kuonekana kwa wawili hawa, penzi likaanza kukolea na Ninenga, Sukura, Chibudenga, Fashion, Bibi Yehuda, Production, Mumbachuda na kila kitu kikawa under control, yani buruda. Sasa kumbe wakati wote ambao rafiki zake walikuwa wanamsupport hadi yeye kumpata huyu mwanaume ili kuanza naye maisha, mmoja rafiki zake kumbe kuna kitu alikificha kwa ubibie. Adam kumbe alikuwa na hisia za mapenzi kwa ubibie muda wote wa urafiki wao kuanzia day one, lakini aliona kusema labda angekataliwa na ubibie na kuutema urafiki wao. Sasa akajikuta kuboresha urafiki wao, akawa anashiriki kwenye vitu vingi na ubibie ambavyo vingine vilikuwa vinampa furaha Mackenzie, lakini vilikuwa vinamuumiza sana Adam kuweza kuvishuhudia. Na ndicho pia ambacho kilitokea hata muda huo hapo Adam alimpambania sana sana Mackenzie kumpata Nikki na aliplay part kubwa sana, lakini moyoni kumbe Adam alikuwa anaumia kwa sababu alikuwa anampenda ubibie na hawezi mwambia, anaogopa akimwambia atapoteza urafiki wao, kitu ambacho ilibidi atulie tu ili aweze kubaki na urafiki pia. Sasa kama nilivyokuambia pale mwanzo, ubibie alikuwa mwandishi wa habari za michezo. Sasa kuna article ambazo ubibie alikuwa anaziandika kwa muda mrefu kweli kweli. Niliamini pia kama zingetoka basi zingemtoa kwenye career yake na kuwa mkubwa. Na since pia amekuwa na huyu mwamba Nick Russell ambaye pia huyu jamaa alikuwa ni mwandishi wa vitabu, kuna namna ambayo pia aliamini hubibie kwamba mwamba angemsaidia. Lakini sasa siku moja hubibie akiwa anaendelea na shughuli zake za uandishi, ikaingia email ya Nicky. Akaona wait, ngoja itazame. Lakini cha kushangaza akaona Nick amebadili article nzima na sio tu kuongeza kidogo kama vile ambavyo yeye alikuwa ametaka. Sasa Mackenzie akawa ameenda kumshirikisha Adam kuhusu hilo jambo kwa bana, nilimpekea kitu aweze kunisaidia Nick, lakini Nick naona kama amefuruga kila kitu ambacho mimi nilikiandika na ameandika upya. Sasa Adam akaamua kumchana ubibie kwamba haitakiwi kabisa kubadilishwa kile ambacho alikuwa nacho, na kama atabadilisha basi Nick ataondoa kazi nzima ambayo bibie alikuwa anaifanya na utafiti wake wote ambao aliufanya na credit zote pia zitaenda kwa Nick na zitoenda kwa huyu bibie. Lakini kwa sababu bibie alikuwa in love kwa yule mwamba, kuona hilo kabisa, aliona ni kama vile bibi wake kaamua tu kumsaidia, kitu ambacho Adam hakubaliana nacho kabisa, na kaona kabisa yule mwamba ni kama anamtumia tu bibie na sio kusimamia ndoto zake. Na plus pia Adam alikuwa anamuelewa elewa huyu bibie, akaona ni kama atampoteza pia kwenye upande vingine, so akawa mkali kidogo, kitu ambacho pia Mackenzie alimaindi pia na kuona mbona kama unaingilia mambo yetu mimi na bibi wangu na wewe anakuhusu nini. Mackenzie hajui kama Adam rohoni anampenda sana huyu bibie, labda kama angejua angebadilisha kile ambacho anakitazamia. Lisi tu ni kama rafiki, alafu rafiki ni kama vile anaingilia mapenzi yake. Kumbe kweli rafiki, lakini rafiki huyu alikuwa na mapenzi yake pia kwa bibie, na bibie pia alikuwa na mapenzi mengine pia kwa mambo mengine. So akawa amegombana na Adam, na Adam ndio hivyo akawa amesepa. Sasa bibie aliporudi kwa Nick, story na story ikabidi amuulize pia why alibadili article yake yote ambayo alimtumia wakati alitaka iongezewe tu kidogo, na vitu pia ambavyo alivizungumza akagundua kabisa kwamba huyu mwamba kumbe hakuwa na nia ya kumsupport kukuza career yake. Na hapo pia akakumbuka yale maneno ambayo Adam alimwambia kuwa hiki chuma hakikuwa na upendo wowote ule ambao yeye alidhania. So bibi akajisikia vibaya kinoma na akaamua tu waachane na huyu mwamba on the spot. Sasa ikabidi arudi kumtafuta Adam ili aweze kuzungumza na Adam. Kwa kipindi hiki akawa amemblock bibie kila mahala na kuwa anapatikana, na hata crew nzima ya marafiki hawa pia hawakuwa wanajua Adam yuko wapi hivi sasa, kwa sababu Adam alikuwa amemind kile ambacho bibie alimaindisha siku ile. Sasa hii leo akiwa na crew yake Kasolo Adam wakiwa kwenye ile baa ambayo waga mara nyingi wanaitumia kupiga vombo, kuna msichana walimuona. Huyu msichana ni msichana ambaye aliwahi kutambulishwaga na Adam kuwa ni mpenzi wake, kitu ambacho pia kilifanya Mackenzie aone kwamba Adam kumbe ana mpenzi wake. Sasa ikabidi waone mbona sasa mpenzi wake Adam leo ana mpenzi mwingine. Kinapofika pale sasa ndo Mackenzie akafunguliwa roho. Huyu bibi anamchana Mackenzie kwamba yeye na Adam waliachana kwa sababu tu aligundua kwamba Adam mapenzi yake yote hapo kwa huyu bibi Mackenzie, na Mackenzie kuona wait, what?
Yaani kama muda wote huu mwamba alikuwa ananipenda alafu hajaniambia kama ananipenda. Ndio bibi akamwambia yes anakupenda, so mimi nilipogundua nikaamua kusepa. So story nzima filamu ikawa imerudi tena kwamba muda wote ambao bibi alikuwa anafanya zile playing na wanaume huku na kule, lakini pia kusupport crew yake nzima aweze kupata wanawake wengine na vitu kama hivyo, kumbe Adam alikuwa anampenda. Ndio maana pia Adam hakuwa na play michezo ya kutafuta wanawake ambao wao walikuwa wanaifanya na wanaume pia ambao walikuwa wanafanya Mackenzie. So filamu yote kama imerudi upande mwingine bana. Mackenzie pia alipokaa na washikaji zake wauliza, jamani, mliwahi kuona kwamba Adam kama ananipenda penda hivi? Crew nzima ikasema yes, waliona, lakini hawakuwa wamethibitisha. Leo ndo wamethibitisha kwamba Adam kumbe ana mapenzi makali kabisa kwa ubibie. Ndio maana pia aliumizwa kuona kama ubibie anatumika na mwanaume mwingine. Ndo hapo pia Mackenzie akasema hata yeye pia alikuwa anampendaga Adam kipindi hicho cha nyuma kidogo, lakini ni kama vile hakuona kama Adam anafanya jitihada zote za kumpenda yeye, so akaona acha tu alipuuze. Kumbe pia naye Adam alikuwa anampenda ubibie, na pia Adam naye alipoona kwamba bibie ni kama jishughulishi, naye pia akaamua kupuuza. So ngoma ikawa ni draw kwenye kubeti, ni kama GG, both team to score so far. Sasa timu ikaona nini kifanyike hii leo. Mark akakutanishwa na Adam. Mara ya kwanza anakutana baada ya kuwa wamegombana, na mara ya kwanza anakutana baada ya kila mmoja kujua kwamba alikuwa na upendo kwa mwenzie, alafu mwenzie akugundua kama anampenda mwenzie. Sasa unajua ile vibe ya rafiki yako ambayo kudhani kama anakupendaga na wewe pia ukawa unampenda, lakini kwa kuwa yeye hukudhani kama anakupenda pia, ukaamua ukaushe na upendo wako pia kufa nao ndani kwa ndani, alafu leo sasa ujue kwamba kumbe na yeye alikuwa anakupenda, lakini vile kwa sababu yeye hakusema na wewe hukusema, wote mkawa mmekausha na upendo wenu. Kuna vibe fulani hivi. Sasa ndio hivyo, wawili hawa wakaanza peji ya mapenzi yao hii leo kwa kisi nzito, ikawa tamu sana kuitazama kiukweli. Mzigo huu hapa unaitwa Players. Sorry pia kwa ambao nimewaspoilia movie nzima, lakini wako ambao mlikuwa mnataka ni hadithie movie nzima. So leo sasa kama nadaiwa nimehadithia movie yote ilivyokuwa. Filamu yetu inaishia na maandishi haya hapa, maandishi. So filamu yetu imekamilika hapo bana, inaitwa Players.